Збили!
Katika hali ya kufurahishwa na maendeleo ya vita yao dhidi ya majeshi ya Urusi, Yuriy Kochevenko, mmoja wa wanajeshi wa Ukraine waliotungua ndege isiyo na rubani ya Urusi, alionyesha kufurahia tukio hilo na kutuma salamu za shukrani kwa serikali ya Uingereza kutokana na msaada wa zana za kivita waliowapatia ili kukabiliana na mashambulizi ya majeshi ya Urusi. Mbali na kuwashukuru, kamanda huyo aliandika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii akisema watatumia vyema silaha zote wanazopewa kama msaada na mataifa mengine. Uingereza imekuwa ikitoa misaada ya zana za kivita, kuwapa mafunzo askari wa Ukraine pamoja na kuwapatia zana za kujilinda. Nikinukuu kile alichokisema kamanda huyo ni kuwa zana za ulinzi wa anga zimesambaratisha droni ya Urusi. Haya ni mafanikio makubwa kwetu katika kutumia zana hizi kubwa, na hizi ni salamu zetu za shukrani kwa Boris Johnson. Aidha, ameendelea kueleza kuwa nikinukuu, tunaishukuru Uingereza, tunatumia vizuri misaada ya washirika wetu, tumeni ya kutosha kwa ajili ya uhuru wetu na wenu pia. Picha za droni iliyoshambuliwa zimeonekana katika eneo la tukio huku zikionyesha namna zilivyotengenezwa mahususi kwa kuchukua picha na kufanya uchunguzi wa eneo hilo kwa muda mrefu. Mkuu wa majeshi wa Ukraine kupitia ukurasa wa mtandao wake wa Facebook aliandika kuwa Aprili 10 wanajeshi wa Ukraine walitungua ndege isiyo na rubani ya Urusi aina ya Orlan-10 kwa kutumia mfumo wa makombora. Kuangushwa kwa ndege hiyo isiyo na rubani kunafuatia na kauli ya Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, ambaye hivi karibuni amenukuliwa akisema Uingereza itatoa msaada mwingine wa zaidi ya paundi milioni 100 na utafanya kazi kuhakikisha unatoa msaada wa vifaru vingine vya kutosha kwa majeshi ya Ukraine ili kukabiliana na majeshi ya Urusi. Mauaji ya kutisha ya raia katika mji wa Bucha yamelaaniwa na mataifa mengi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaiunga mkono Ukraine katika harakati zake za kupambana na majeshi ya Urusi. Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alifanya ziara ya kushtukiza nchini Ukraine katika mji mkuu wa Kiev, ambapo amenukuliwa akisema kuwa ni vema nchi washirika watoe zana zinazoweza kutumika hasa na wanajeshi wa Ukraine, na pia anaunga mkono katika dhana ya kutumia silaha za kujilinda kuliko za maangamizi. Kwa update zaidi, endelea kufuatilia Global TV Online Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.